Jamia. Tahiyatul muallimat.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Ana bikhair. Ijlis.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Jai Online TV katika kipindi chako pendwa cha Madrasa, kipindi ambacho kinachokupa fursa ya kujua masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu kupitia masomo ya fiqh, tajwidi, sira, hadithi pamoja na Qur'an. Na kama kawaida ya kipindi hiki huwa tunatembelea madrasa tofauti tofauti, lakini siku ya leo tupo Kinuni Michikichini katika madrasa tu At-Tarbiyatul Murid. Madhumuni ya kuja hapa ni kuja kujifunza kile ambacho alichotuandalia wanafunzi wa madrasa hii. Mimi ni Khairat Nasoro ambaye ninayekuendeshea kipindi hiki, lakini pia nyuma kamera ni Nura Salum sambamba na mwongozaji wangu Masudi bin Ali. Karibu uwe nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdulmajid Juma Habib, ataalam fi madrasatu Tarbiyatul Murid iliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Akumu huna liakrakum Quran Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara ولم يزدهم دعائي إلا فرارا. صدق Allah العظيم.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi naitwa Idi Omar Idi.
Ismi naitwa Ibrahim Muhammad Ramadhan.
Ismi naitwa Melabet.
Ataalam fi madrasatu tarbiyatu nuri kiliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Aqumu huna al-aqra'akum suratul Ikhlas ma'a tafsir.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah Mungu wa rehema na mwenye kurehemu.
In the name of Allah, most gracious, most merciful.
Qul huwallahu ahad.
Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Say he is Allah who is one.
Allahu samad.
Mwenyezi Mungu anapaswa kuabudiwa.
Allah the eternal refuge.
Lam yalid wa lam yulad.
Hakuzaa wala kuzaliwa.
He neither beget nor is born.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wala kufanana na kitu chochote.
Nor is there to him any equivalent.
Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi kwa jina naitwa Marabel, ana tulmiza min madrasatu tarbiyatul murid kiliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Akumu al-akrakum hadithun nabawi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zifikie juu yake, sumu taswiru, fungeni mtapata afya. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa.
Ismi kwa jina naitwa Arka Muhammad Ali, ataalam fi madrasatu tarbiyatul murid iliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Akumu huna liaqraakum hadithi nabawi.
An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kala amesema, la yukminu ahadukum, hatakuwa muumini mmoja wenu, hata yuhibba la akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu nafsi, kila anachokipenda katika nafsi yake. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ismi kwa jina naitwa Samad Ali Juma, ana tilmizatun min madrasatu tarbiyatul murid iliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Akumu huna akrakum hadisi nabawi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani imshukie juu yake, ibridu taama, podheeni chakula, fa innal kharra, kwani chakula cha moto, la baraka fihi, hakina baraka ndani yake. Rawahu Dailami, hadithi hii imepokelewa na Dailami. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
MASHAALLAH, MASHAALLAH, jazakumullahu alkhair. Ni matumaini yangu mtazamaji umepata kujifunza kupitia masomo haya ama zawadi hizi waliotuandalia wanafunzi wa madrasa hii kupata elimu kuhusiana na mambo mbalimbali waliopata kutupatia siku ya leo. Lakini sasa ni wasaa wa kuona vipaji vya wanafunzi wa madrasa hii ambapo watasoma masomo mbalimbali kupitia mfumo wa maswali na majibu. Karibu tujumuike pamoja. Si kundi ambalo litakaloibuka kuwa ni mshindi basi ni yule ambaye atakayekamilisha maswali matano kwa kuyajibu kifasaha zaidi. Twende tukajionee ni nini ambacho kitakachojiri katika ushindani huu wa wanafunzi wa Almadrasatu At-Tarbiyatul Muridi iliyopo Michikichini Kinuni Zanzibar. Kwa kuanza na maswali yetu, tutaanza na grupu namba 1 ama kundi namba 1 kwa swali linalosema ni nini maana ya Qur'an. Grupu namba 1, faliyatafadhal. Kundi namba 1, swali linasema ni nini maana ya Qur'an? Anayefahamu swali hili jibu lake basi tafadhali anyanyue mkono wake. Karibu.
Quran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi naitwa Umaira Bet, Almadrasatul Tarbiyatul Murid kiliyopo Kinuni Michikichini Zanzibar. Nimesimama hapa kujibu swali. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji, jawabu letu limetoka katika kundi nambari 1. Wamesema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomshushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tutakwenda upande wa kundi namba 2, swali lao linalosema kwamba sura gani na ni aya ya ngapi inayosema kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Faliyatafadhali. Kwa kundi namba 2, kwa yule ambaye anayejua jawabu la swali hili basi tunaomba anyanyue mkono kwa ajili ya kutupatia jawabu.
Jawabu la swala hili ni Suratul Ikhlas, ni aya ya 3.
Tunaambiwa kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa ni Suratul Ikhlasi aya ya 3. Jawabu hilo limetoka katika kundi namba 2. Lakini pia tukiendelea na maswali yetu, swali namba 2 linasema nini maana ya funga? Kwa upande wao kundi namba 1 tunaomba jawabu la swali hilo. Kwa yule ambaye anayelifahamu swali hili tunaomba jawabu lake kwa kunyanyua mkono wake.
Maana ya funga ni kujizuia kula, kunywa na mambo yote yanayobatilisha funga kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua.
Tukiwa tunaendelea mtazamaji kuona vipaji vya wanafunzi hawa, sasa tunahamia kundi namba 2 kwa swali linalosema kwamba nguzo za imani ni ngapi? Nguzo za imani ni ngapi? Nguzo za imani ni ngapi? Umempendekeza mdogo wako aseme. Sawa. Asema nguzo za imani ni ngapi?
6.
Nguzo za imani ni 6. Sahihi wanafunzi huko? Nguzo za imani ni ngapi?
6.
Mpongezeni mtoto mzuri.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khair. Na Mungu atupe na sisi atupe.
Jamilun. Tukiendelea na maswali yetu mtazamaji, sasa tunakuja katika kundi namba 1 ambapo swali linasema unafahamu nini kuhusu ulul azmi? Kwa yule ambaye analijua jawabu la swali hili faliyatafadhali.
Ulul azmi ni mitume iliyopata shida kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukiwa tunaendelea na maswali yetu, tukienda katika kundi namba 2, swali linalofuata linasema nguzo ya mwisho katika nguzo za imani ni ipi? Nguzo ya mwisho katika nguzo za imani ni ipi? Ambapo tayari tumepata kusikia au tushakwisha kusikia kwamba tumesema kwamba nguzo za imani ni 6. Sasa nguzo ya mwisho katika hizi nguzo za imani, kwa yule ambaye anayelijua swali hili basi atupe jawabu. Yeah.
Nguzo ya mwisho katika imani ni kuamini kadari ya kheri na shari zinatokana na Allah.
Kuja kwa upande wa kundi namba 1, swali linalosema funga ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Kwa yule ambaye anelijua jawabu la swali hili basi anyanyue mkono wake kwa lengo la kutujibia swali hili.
Funga ni nguzo ya nne katika Uislamu.
Katika kundi namba 2, swali linalosema kwamba mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni mingapi? Mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni mingapi?
Mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni 25.
Mtazamaji, tukiwa tunamalizia maswali yetu katika kuonyesha vipaji vya wanafunzi hawa, sasa tumalizie na kundi namba 2 ambapo swali lao litakuwa ni swala za faradhi zimegawika makundi mangapi? Swala za faradhi zimegawika makundi mangapi? Tunaona kwamba kuna wanafunzi hapa wakiwa wana hamu na kujibu swali hili, lakini nitapendekeza ajibu mwanamme. Karibu.
Swala za faradhi zimegawika makundi mawili tu, faradhi lain, faradhi alkifaya.
MASHAALLAH, MASHAALLAH, jazakumullahu khair. Ni matumaini yangu mtazamaji umepata kujifunza mambo mbalimbali kupitia zawadi walizotuandalia wanafunzi wa madrasa hii, lakini pia tumejionea vipaji vya wanafunzi hawa ambapo wameshindana kundi namba 1 na kundi namba 2, lakini tumepata kuona makundi yote yamefanikisha kujibu maswali haya kiukamilifu na kiusahihi zaidi. Lakini pia tunapaswa wanafunzi pamoja na Waislamu kiujumla kuzitumia vizuri zile elimu wanazotupatia walimu wetu, kwa sababu kawaida ya elimu ni kitu ambacho kinachokuja kubakia duniani pindi ambapo mtu atakapoondoka na kubakia kuwa ni elimu yenye kuleta manufaa. Ulikuwa nami Khairat Nasor katika kipindi hiki ambapo tulikuwa katika Madrasatul Atarbiyatul Muridi iliyopo Michikichini Kinuni Zanzibar. Mimi ni Khairat Nasor, nyuma ya kamera ni Nura Salum, sambamba na mwongozaji wangu ni Masudi bin Ali. Tukutane siku nyingine panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.